Ila nilivimba sana miguu, miguu ilivimba sana yani. Wakati mwingine tukae tuna kujitafakari, tuone wema wa Mungu kutoka kwenye yale mambo ambayo yamekuwa kama rutini ya kawaida. Nimekunywa kile kahawa nani moja tu au mbili, nikaanza nikapaliwa, nikaanza kukohoa. Yani baadaye mama anashtuka, anamuuliza Godfrey, "Grace yuko wapi?" Hawanioni, walihangaika, walichanganyikiwa yani. Habari mpenzi mfuatiliaji wangu wa YouTube channel, karibu tena na nashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Wewe ni sababu ya sisi kuendelea ku-upload hizi video zetu kwenye YouTube, na unaweza kupata ushuhuda huu wote kwenye hiki kitabu cha Jipu Ndani ya Ubongo. Kama utapenda kupata wote kwa pamoja, kuna picha, kuna details za ushuhuda wote. Ya, usisahau pia kufuatilia social media nyingine za kwetu. Instagram ninatumia grace.rweyemam na Facebook ninatumia Grace Godfrey Rweyemam. Kwa maoni, ushauri, comment yoyote unaweza kuweka kwenye comment box ama kuwasiliana na sisi kwa namba inayorushwa hapo. Yeah. Ninaendelea na nilipoishia last time nikiwa kwenye mchakato wa kurecover. Wakati nimetoka sasa ICU niko wodi ya kawaida na tunasaidiwa kwa mazoezi na nini, nilianza kupata tatizo la miguu kuvimba. Sasa sikujua ni kwa ajili ya kukaa sana, lakini ni kama madaktari walishindwa kurelate hicho kitu, ila nilivimba sana miguu, miguu ilivimba sana yani mamangu akaanza kupata wasiwasi kuhusiana na figo, na nakumbuka vilifanyika vipimo virefu vya figo. Tunamshukuru Mungu hakukuwa na shida yoyote ya figo, lakini vilifanyika vipimo kadhaa na miguu iliendelea kuvimba sana. Lakini pia sikuwa nimekaa sawa, bado nilikuwa na episodes ya issues. Na kitu kingine kilianza nikiwa, nakumbuka nikiwa wadi ya nimetoka ICU. Wakati niko ICU nilikuwa, unajua umelala muda mrefu hivi, yalikuwa yanatengenezeka mate mazito, sijui kwa ajili ya ile mirija ya chakula or something. Lakini mara nyingi sana walikuwa inabidi wanisuck, waingize vitu kwa ajili ya kusuck, na wanatoa mate mazito ili kunipa relief. So nikiwa nimekuja wodi ya kawaida, nilianza kupata kama irritation fulani hivi, nasikia kama na kitu kana irritate. Kakianza kuirritate ninaanza kukohoa, ninakohoa na ninakohoa ile ya kama unakata unaishiwa pumzi, yani unakohoa vibaya sana hivyo, unakohoa yani aliye pembeni lazima aogope. Hicho kitu pia kili develop kama impact ya operation, na kilienda na mimi kwa muda mrefu. Namshukuru Mungu alikuja kuniponya, lakini vitu kama hivyo. So nilikuwa nasema last episode, nilikuwa nasema kwamba the fact unaamka asubuhi unafanya your to do list, mwingine unaenda kazini, mwingine unabaki nyumbani, mwingine unafanya biashara na nini, lakini kuna vitu ambavyo tunavichukulia tu kawaida. Na wakati mwingine tukae tuna kujitafakari, tuone wema wa Mungu kutoka kwenye yale mambo ambayo yamekuwa kama rutini ya kawaida. Na nakumbuka nikiwa hospitali hata mpaka narudi Tanzania, kila siku, kila unachokifanya kilikuwa ni hatua ya kurekodi and put into records. My mom alikuwa anapiga simu mara kadhaa kuambia Grace leo amefanya hivi, Grace leo amepiga hatua mwenyewe, Grace leo Ametembea kwenda na kurudi bila kupumzika. Grace leo amefanya hivi na hivi. So mara nyingi hatuoni thamani ya uzima na maisha ambayo tunayo na afya na nini, kwa sababu kuna moments hatujapitia. Niliendelea, sikukaa muda mrefu sana hospitali. Namshukuru Mungu niliruhusiwa kutoka na kurudi baada ya jumla tulikaa kama mwezi mmoja India hospitali. Nikatoka. Siku niliyotoka tu hospitali, daktari alimwambia mume wangu kwamba mruhusu chochote anachokitaka, akitaka kwenda sehemu usimzuilie, mruhusu. Nafikiri kuna episode zilizopita nimeelezea jinsi ambavyo nilitoka natetemeka, lakini nikataka kwenda kwenye maduka ya Wahindi. Tukaenda sehemu wanauza hizi sari, nguo za Kihindi. Kwanza kwenye bajaji was a torture, kwa sababu usafiri ambao tulikuwa tunatumia tulitumia bajaji, India zinatumika sana bajaji, na haikuwa distance ndefu, lakini kilikuwa kitu kigumu sana. Yani ile moment fupi kwenye bajaji ilikuwa kitu kigumu. But yeah, nikaenda ni kama mtu aliyekuwa anatafuta furaha. My joy was limited. Sio kwa sababu sina furaha actually, lakini kwa ajili damage ambayo ilikuwa imetokea kwenye mwili. So nimeenda kule, wakaniuliza sijui tea or coffee, nikasema coffee. Nimepewa kahawa nikanywa, kile kilichokuwa kinani irritate kikaanza, sijui, of course nilikuwa pia napaliwa na nikila kidogo, nilikuwa natumia the smallest spoon, kijiko kidogo kabisa cha sukari kile kwa ajili ya kulishwa, kwa sababu kupanua mdomo pia ilikuwa ni maumivu. Kwa hiyo nimekunywa kile kahawa nani moja tu au mbili, nikaanza nikapaliwa, nikaanza kukohoa. Yaani ilikuwa taharuki hapo ilipokuwa, kila mtu wanahangaika Wahindi. Sasa si unajua, wanaona of course wanakuona ni mgonjwa, wanaona labda tumemess up, hatukutakiwa kumpa kahawa. Kwa hiyo ilikuwa ni taharuki fulani ya dakika kadhaa. Na nakumbuka ni mama alikuwa anabidi atembee na tishu, kuwa anatema mate, yani yale sasa mate mazito ambayo alikuwa anayasuck yalikuwa siwezi kumeza, na muda wote anatoka. Kwa hiyo nilikuwa muda wote mate yanatoka. So I was a complete mess. Yani ukiniangalia hauoni tumaini la huyu mtu kuwa sawa ndani ya miezi kadhaa au hata mwaka. Hali yangu kwa muonekano wa nje ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya sana. So nimeenda siku hiyo, tukanunua nguo sijui kushona na nini, karudi nyumbani, tukafanya maandalizi ya kuondoka. Mama aliondoka, alitangulia kwa sababu flight yake ilikuwa amepata ya kutangulia, lakini tulikuja kukutana Abu Dhabi ambapo tulisubiri masaa kadhaa kabla ya kuunganisha flight nyingine. Nakumbuka unajua uko kama chini ya uangalizi, cause mpaka naenda kwenye ndege niko kwenye wheelchair na nini, walinipokea na wheelchair. Nielezea kuna sehemu nakumbuka nielezea jinsi ambavyo Godfrey ilibidi aniache airport afuatilie issue za pale. Sasa kwa ajili ya maumivu ya kichwa akanikuta nalia sana, I was so frustrated. So tumefika Abu Dhabi, kuna wakati unajua mko kwenye ndege na nini, ni usiku, mko hapo waiting area na ni usiku. Kwa hiyo tumekaa tumepumzika, tumesinzia na nini. Baadaye nikasikia tu nahitaji kwenda kujisaidia haja ndogo. Sasa nafikiri pia kwenye mind sikuwa sawa sana. Unajua watu wanakuchukulia kwamba ni mgonjwa ambaye huwezi ukainuka bila kuomba msaada wa mtu uliye naye of course. Lakini nikafikiria tu ngoja nisiwasumbue. Kwa hiyo nikaamka nikainuka usiku huo nikaenda chooni mwenyewe. Hey, baadaye mama anashtuka, anamuuliza Godfrey, "Grace yuko wapi?" Hawanioni. Walihangaika, walichanganyikiwa yani.
Akapata panic hapo na nini. Baadaye nikarudi, hawawezi kunigombeza, ni mgonjwa hivyo. So nina baadhi ya picha, sijui nadhani at some point nitashare baadhi ya picha ambazo za hayo matukio niwape picha halisi, lakini pale nakumbuka pia nilipigwa baadhi ya picha na nini, yeah. So tukasafiri, tukaunganisha ndege ya kuja Dar es Salaam, na unajua safari ya India Dar ni ya masaa kadhaa, hasa kwa ndege ya kuunga pia, yani ilikuwa ni safari ndefu. Tumepanda kwenye ndege, tumekuja tu vizuri. Honestly nilikuwa na kaunafuu, naendelea vizuri, na kumbuka nilikuwa na ile issue ya kutetemeka, lakini nilikuwa nikipata kautulivu kidogo inatulia. So mpaka hiyo tuko safarini, somehow nilikuwa nimetulia, hiyo hali ya kutetemeka sana sina na nini. Sasa kuna scenario ilitokea kabla ya kutua Dar. Episode inayokuja nitakuja nielezee ndio hicho kitu ambacho Angel alisema wameniona natetemeka na nini. Kuna kitu kilini trigger. I'll come and explain that. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usiache kulike, kusubscribe na kushare ili ushuhuda huu uwafikie wengi.